Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe tena siku ya leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na kama vile tulikuwa nazungumza ya kwamba tutakuwa na mazungumzo yetu ambayo pia inatembea na neno la Mungu. Unajua wapendwa, sisi Wakristo tunapozungumza kila kitu chochote kiwe kinahusu maisha yetu ya kiroho au maisha ya kimwili, lazima tunatembea na neno la Mungu. Lazima tunasimamia kwa neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Haleluya! Neno la Mungu ndiyo inatuonyesha njia kwenye tunaweza kupita. Neno la Mungu ndio mwalimu. Neno la Mungu ndio solution ya mwisho. Neno la Mungu ndiyo linatuonesha kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda katika mazungumzo yetu, tulisema mazungumzo yetu inasema ya kwamba watumishi wa Mungu, sisi Wakristo, wachungaji, sote kwa ujumla tusipoteze mwelekeo wetu. Haleluya. Tusipoteze mwelekeo wetu. Unajua watoto wa Mungu, tunapozungumzia habari za kusema tusipoteze mwelekeo, ina maana ya kwamba kuna mahali ambapo tunaelekea. Tuko ndani ya dunia, tuko tunatembea ndani ya dunia, lakini kuna fasi ambapo tuko tunaenda. Kuna mahali ambapo tuko tunaenda na lazima tufike mwisho. Haleluya. Unajua ndugu yangu mpendwa, mtu unapofunga safari na kuenda sehemu, lazima hiyo sehemu itakuwa nafasi kwenye itaanzia na kwenye itaishia. Tuseme kwa mfano, uko tuseme Afrika, unataka kuenda Amerika, kuna nafasi kwenye utafika, wanakwambia hapa umefika Amerika. Ukitambuka pale ni kusema kuko fasi ingine kwenye unaenda. Uko Amerika unataka kuenda Canada, ni kusema kuna fasi kwenye utafika, banakwambia hapa ndio Canada, sehemu kwenye uko naenda njoo hapa. Ukitambuka pale ni kusema hauko tena Canada, ndio uko naenda. Sasa sie wa Kristo tuko ndani ya dunia, lakini tuko na kwenye tunaelekea. Mwa hii dunia tuko wageni, tuko wapitaji, tuko wakimbizi, tuko tu hapa, lakini tuko na kwenye destination yetu, tuko na kwenye tuko tunaenda. Njoo wapi? Kule mbinguni. Sasa kule kwenye tuko tunaenda, inatubidi tufanye namna gani ili tufike kule siku moja? Tusimame katika zamu yetu, tusipoteze mwelekeo yetu, tusitoke kunjia, tusitoke musheme yetu yenye tuko amo, ili itufikishe direct mpaka kwenye tuko tunaenda. Ukiwa hapa Amerika unataka kuenda Afrika, kuna avio ambayo unapaswa kukamata ya kukupeleka hapa, inakutua hapa, inakutoa hapa, inakupeleka fasi ingine, inakutoa tena pale, inakutoa tena pale, inakutoa fasi ingine, mpaka gisi itakupeleka huko Afrika, huko kwenye huko naenda. Ikidevie inaenda fasi ingine, ni kusema inapotea, inapoteza mwelekeo wake. Na wakati inapoteza hiyo mwelekeo, utajikutana kama ni Kongo ndio ulikuwa unaenda, unakutana ushakuwa Burundi. Juu alikupeleka munjia gani yenye haiko ya kukufikisha Kongo directement. Au unakutana ulikuwa unaenda Tanzania, wanakuwa wapi? Kenya. Juu ya nini? Bali poteza njia yenye inakupeleka pale pale kwenye uko naenda. Sasa sisi wa Kristo Tuko naenda msafari ya kwenda mbinguni. Mbinguni ndio tuko tunaenda, wachungaji, waimbaji, waombaji, watumishi wa Kristo, tuko ndani ya hii safari. Sasa tuko munjia moya ambayo tuko tunaifuatilia, na hii njia ni Yesu Kristo. Tukidevie hii njia, tukiacha Yesu Kristo, ni kusema tunakuwa mwingine njia, na hii njia ingine haitatufikisha kwenye tuko tunaenda. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura 3 mstari wa 16, tusome pale. Hii pointi hapa inahusu wachungaji, mapasta. Hii pointi hapa ambayo tuko tunaenda ako hapa sai. Ezekieli sura 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika atakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake itakuwa juu ya kichwa chako. Lakini wakati unamuonya mtu mubaya, asiposikia atakufa, ila damu yake itakuwa juu ya kichwa chake yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Watumishi wa Mungu, wachungaji, mapasta, Mungu ametuita. Mungu ametuita, ametupatia kundi lake ili tupate kuliongoza. Mungu anapenda vile vile alitupatia hilo kundi tuliongoze, na ni vile vile ndivyo tuliongoze katika njia ipasavyo. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, kundi ambalo unalichunga, unapaswa kuwa na ile susi, unapaswa kuwa na kilio ndani yako. Ukiona kondoo hazitembei gisi Mungu anataka zitembee, ukiona kondoo zimekufa, zimepoteza mwelekeo, zimeacha njia ambayo wangetaka kufuata, kwako wewe mchungaji ni kilio na wala sio kufurahi ama kuapuye ama kuunga mkono hiyo kupotea au kukufa kiroho ambao washirika wamekufa. Itakuwa ni machozi kwako, kilio kwako, kutafuta njia namna gani utasaidia hii kondoo, uipatie tena njia, uioneshe tena mwelekeo ambayo itafuata ili irudie tena kumstari. Mungu anamwambia Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi, kuwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye uko pale, nataka nikuambia kwamba wewe ni zamu, mimi ni zamu wa hawa watu ambao Mungu ametupatia tuwachunge. Wakati utakuwa mchungaji ambao utasema kama hauko pale juu ya kukontrole maisha ya watu, hauko pale juu ya kuchunga maisha ya watu, utakuwa umeenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anasema amekuita we mchungaji, amekuita we pastere, ametuita sie tuko bazamu, sie tuko ba watchman, tuko bazamu ya kuchunga aba watu wenye walitupatia tuchunge, Kuangalia njia zenye biko wanatembea amo, eske ni njia za mzuri, eske ni njia za kupendeza Mungu? Na kama hazipendeze Mungu hizo njia, tutafanya nini kama wazamu? Tutawaelekeza namna gani kama wazamu, ili mwenye alitupatia kazi aone kama tuko tunafanya kazi yenye tulipewa. Wachungaji wengi, wakati tuko tunasema hii terme ya kusema wachungaji wengi, wewe mwako na masikio utasikia tu kama hatuko tunatia wote en general. Lakini kama unaweza kusikia, kama mimi naweza kusikia, na mimi niko miongoni mwa hawa ambao wanaharibu kondoo za Bwana katika hali hii ambayo Mungu hataki, tujue kama hii neno inatuhusu. Lakini kama sisi tunajikuta tuko sawa, tunatembeza watoto wa Mungu vizuri, tushukuru Mungu na tuambie Mungu aendelee kututia nguvu ili tuwaongoze munjia mzuri. Lakini tukijikutana sie ndio tuko chanzo ya kuwapoteza na kuwaua, tuambie Mungu tufundishe jinsi ya kuchunga na kuongoza hii kundi yako. Siku moja tusilie, siku moja tusipigwe, siku moja tusibakie tunalalamika moto ya milele. Kwa maana wapendwa watumishi wa Mungu, acha niwaambie, tuko tunatumika hii kazi tunaifanya, lakini baada ya kazi kuna kuulizwa, kazi yenyewe ulitumikaka namna gani? Baada ya kuulizwa kuna kulipwa. Kila mtu analipwa kulingana na jinsi alitumika. Ndio maana tujue wachungaji, mapasta, tuko hapa, tuko wazamu. Tuko wazamu ya hao watu ambao tuko tunachunga, ya hao watu ambao Mungu ametupatia tuchunge. Tuko wazamu. Hata kama Wakristo wengine watafika kupointi wanaanza kuambia wachungaji, mnatufuatilia hivi mnatusumbua sumbua hivi mko mnasumbua maisha ya watu, mshakosa vya kufanya ni kuongelea tu maisha ya watu, kutuongelea tu, kujije, kutujije. Hata kama Wakristo wengine watasema vile, lakini wewe mchungaji ujue ya kwamba uko nafanya responsibility yako, uko nafanya yale ambayo Mungu amekuita. Usifanye vitu juu ya uchokozi, usifanye vitu juu ya kuonea mtu, fanya vitu kwa sababu Mungu amekupatia hiyo responsibility, tena kwa wakati ambao unahitaji kufanya hiyo kazi uifanye. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, umewekwa kwa mchungaji, kanisa la Efeso hili liko linakungoya pale, wewe ndio uko unaliongoza pale papa. Ujue kazi ya kiongozi, kazi ya mchungaji ni kukemea, ni kuhamakia, ni kuonya, ni kufundisha, lakini pamoja na hivyo vyote kwa uvumilivu, kwa upendo. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Ndio maana tuko tunasema watumishi wa Mungu, wachungaji, tuchunge mwelekeo wetu. Wakristo, tuchunge mwelekeo wetu, tusipoteze destination, tusipotee munjia, tusidevie, tuendelee munjia mpaka tufike mwisho wa safari ambao tuko ndani wapendwa, mpaka tufike mwisho wa safari. Mungu anamwambia Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi, kuwa zamu, kuwa macho yangu katika nyumba ya Israeli. Sio tena ya Ezekieli, ni sisi wapasteri, si wachungaji ambao Mungu ametupatia watu wa kuchunga. Mungu anatuambia ametuweka pale kuwa walinzi wa wale watu wenyewe ametupatia. Kazi yetu ni kuangalia njia ambazo Wakristo wako ndani. Ni kitu gani tunatakiwa kuwashauria hako? Ni kitu gani tunatakiwa kuwaonya hako? Ni kitu gani tunatakiwa kuwakemea hako? Ni kitu gani tunatakiwa kuwakaripia hako? Ni kitu gani tunatakiwa kuwafundisha? Bwana Yesu atusaidie. Asa wakati tunawekwa pale, haiko tu kusema tukwe na kuya, tuikale kubiti, tufunge mikono, waanze kutupigia mikono pale, waanze kutuchezea, waanze kutuimbia, waanze kutufanyia vyote watafanya pale, watu waabudu, wafanye hiki, wakuye tuwatoe sadaka, sie tuko tu pale tunapenda tupigiwe mikono. Hapana, haiko njo kazi yetu hii sisi watumishi wa Mungu.
Tumeitwa, tumepewa watu ili tuwalinde, macho yetu ikuwe wazi kuangalia nini tutawasaidia hako. Mtu akiwa katika njia mbaya, tunamsaidia, tunamuita kwa upendo, kwa upole, tunamwambia mtoto wetu, mama yetu, baba yetu, kaka yetu, dada yetu, hii njia ambayo uko ndani, haya ambayo unaifanya kama vile Mkristo haupaswi kutembea hivi. Kama atakasirika, akasirike. Kama atakutukana, akutukane. Kama atakwambia mabaya, akwambie mabaya. Lakini wewe kama zamu, kama mlinzi, hakikisha ulifanya kazi yako. Probleme ya watumishi wengi, niko narudilia hii kinywa, wengi sio wote. Probleme ya watumishi wengi, hawataki kutukaniwa, hawataki kuchukiliwa, hawataki kutupiliwa, hawataki kuonewa kwa maadui. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, ukiingia mwa hii kazi ya Mungu, ukiitwa na Mungu, ukianza kutumika hii kazi, ukikubali ya kwamba nimekubali Bwana, nimekubali Yesu, kuanza kukufuata, ujue kutukaniwa utatukaniwa, kudharauliwa utadharauliwa, kusingiziwa utasingiziwa. Wengi ambao walikuwa wanakupenda watakuchukia, katikati ya wandugu, katikati ya warafiki, katikati ya watumishi wenzako. Wengine watakuchukia kwa sababu gani? Kutafika wakati ambao utawasaidia, utawaonya, utawashauri, utawafundisha yale ambayo hawakutaka kuisikia. Sasa kwa wakati watasikia, unawaambia, unawashauri yale ambayo hawakutaka kusikia, utakuwa adui, utakuwa adui. Ndio maana ukiamua kufuata Yesu, ukiamua na kusema nimekubali Baba unitumikishe kama chombo yako, ukuwe tayari kujua kama wakukuchukia watakuwa tu, wakuchukia watakuwa tu. Na wakikuchukia hauko pale juu ya kupigana ama kuwatupia maneno ama kubishana nao. Utaelewa, utakomprendre, utajua ni kawaida ya dunia na njoo utumishi ile, kwa sababu Bwana wangu ye peke Yesu hakupendwa na wote, hakupendwa na wote kwa sababu ya kweli ambayo alikuwa anaifundisha. Sasa utaelewa, utaelewa. Watumishi tuko na probleme mingi sana kwa sababu hatusome Biblia. Baki kutukana kadogo na wewe unaanza enda tukanana. Uko pastere mzima, nabii mzima, muombaji mzima, mwimbaji mzima. Bali kusema tu kadogo na wewe unaenda tu. Na mnataka kunionea, na mnataka kunifanya hivi, na mnataka mtanijua, mtaniona, mtanijua. Nyota yangu ndio mko napiga vita. Nyota yangu, nyota yangu. Watoto wa Mungu, mtu hajitete yake. Mtumishi wa Mungu wa kweli hajipigani yake. Kama kweli uko mtumishi wa Mungu wa kweli, kuko ule mwenye alikuitaka. Kuko ule mwenye alikuitaka, yeye ndio anakuwa na kombatre juu yako. Yeye ndio anakupiganiaka. Ukifika kupwenti ya kuanza kujipigania, anabakia anafunga mikono yuko na kuangalia. Ah, okay. Unajiona uko na nguvu, unajiona unaweza jua jipigania, hata nifunge mikono. Yeye peke anasema msimame kimya, msimame na mimi nitafanya nini? Nitawapigania. Kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 14. Eti msimame, mimi nitawapigania. Kama uko ndani ya kweli, mtumishi wa Mungu, kama unahubiri watu injili ya kweli na unapigwa vita kwa sababu ya ukweli ambao ulisema, ule mwenye uko unatetea, ule mwenye uko unatetea ukweli wake atakupigania, atakupigania. Kama uko unaongea vyako vya kujidefendre, kama uko unaongea vyako vya kujipendeza juu usifiwe, upigiwe mikono, ushangiliwe, uonekane uwe famous, utapata haya, utaaibika. Lakini kama ni ukweli wa Kristo ndio uko unazungumzia, ukipigwa vita atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze mwelekeo, watumishi wa Mungu. Biblia inasema tuko ba watchman, tuko wazamu. Tumewekwa hapa ili kuangalia, kukontrole.
Na ndio kwa maana watumishi wetu ambao walitutangulia, wazee wetu ambao walitutangulia katika imani, walikuwa wanaangalia katika kanisa, wanaangalia ndani ya huduma, watu ambao wanahudumu, wanachunguza Wakristo, wakiona kuna kitu fulani ambayo inasababisha, inafanya washirika wa Kristo wanaanza kuingia ndani, ambayo inaweza kupoteza picha ya Kristo. Watumishi wetu wanasema ya kwamba kwa ajili ya utaratibu wa kanisa hii kitu isifanyikake tena. Kwa ajili ya utaratibu wa kanisa, wahudumu watakuwa na jikomporte hivi, watakuwa na jikomporte hivi. Kwa sababu ya nini? Ya utaratibu wa kanisa. Na wanaiprononse mzuri, kwa ajili ya utaratibu wa kanisa. Na ndio maana leo wachungaji, kama unajua kweli wewe ni mlinzi ambaye Mungu amemuweka pale kwa ajili ya kulinda taifa lake, unakuwa kanisani, macho yako iko inachungulia, inaangalia waimbaji wako namna gani, kote mavalio wanavala namna gani, kote kujipodoa bamejipodoa kama vile Mkristo anajipodoaka ama namna gani, kote kuishi wao wenyewe kwa wenyewe kama watumishi wanaishi namna gani, eske wanaakilisha Yesu Kristo, reputation ya Yesu Kristo iko mzuri kati yao kama watumishi. Unawaangalia unasema, eske hawa wa Kristo biko muharmonia bien kama vile Wakristo wanatakiwa kukua? Manake kazi ya kiongozi, mchungaji, pasta, uko pale, macho yako kama zamu kuangalia movement ya kanisa. Umekuja unaingia ndani ya kanisa, unaikala na gisi maombi ya kwanza itaanza uko pale. Nyimbo kama ni za wokovu kama unazimbaka uko pale. Kanisa baimbaji wataimba uko pale. Muhubiri kama ni mwingine ndio atahubiri uko pale. Uko unaangalia uone bitu yote gisi ilienda. Kwenye kutahitajika kuonya unaonya. Kwenye kutahitajika kukemea unakemea. Kwenye kutahitajika kufundisha unafundisha. Kwenye kutahitajika kuhamakia unahamakia. Ndio kazi watumishi tuliitiwa. Hatukuitwa kuwa babose wachungaji. Hatukuitwa kuwa babose. Wapastere wengi, wachungaji wengi leo wamekuwa wabose, hawatumike. Hawatumiki. Utakutana mchungaji, pastere, uko na kazi tatu. Tusipoteze mwelekeo ambayo tuko nao watumishi wa Mungu. Tuko tunatumika hii kazi huduma ili tufike mbinguni, tufike mwisho ya safari yenye tuko amo. Pamoja na kukula, pamoja na vya dunia, lakini tujue kama hatuko hapa forever. Tuko na kwetu kwenye tutakia ishia huko mbinguni huko. Lazima tupatumikie. Lazima tupatumikie. Mchungaji, uko na kazi tatu. Hizo kazi tatu zote ni ma full time. Wakati uko na kazi tatu full time, eske uko na muda ya kusoma Biblia? Uko na muda ya kuombea kondoo? Uko na muda? Ndio unakia kukutana wachungaji wengine wamoja wamoja. Inafika siku ya ibada, haujui utahubiri nini, haujui utasema nini. Ndio uko na michoko ya kazi, uko na michoko ya kazi. Kazi ilisha kumaliza mpaka unasikia mwili yote ile michoko ya kazi. Njoo utakamata Biblia uanze prepare. Ile michoko yenye uko nayo njoo itakufanya ukamate Biblia uprepare kweli. Watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji, tujue ya kwamba tumeitwa kuwa wachungaji, watumishi, wazamu wa hizi kondoo zenye tumepewa. Hatuko babose, hatuko babose. Na wachungaji ambao wamejifanya wabose ndio wenye Wakristo wengi wanapenda, na wale ambao wanajitoa kwa ajili ya kundi la Bwana, Wakristo hawawajali na hawahangaikie.
Wabose tu alishinda mkampani leo, akaenda karudia, anaenda ni dimanche tu alishakuya na veste yake, alishanawa, anapikilia veste yake, ama kama ni mwanamke alishapigilia yake vitenge vyake, baze yake, anakuya sasa. Kazi zake tatu alishamaliza, iko na kazi tatu full time. Mchungaji yule kazi tatu full time, alishakuya anachoka yeye wote. Hakuna muda wa kusoma Biblia, hakuna muda wa kutafutia kondoo chakula, hakuna muda ya kutafutia kondoo chakula. Ndio unakia kutana ikishafika Sunday, mchungaji anakuwa ni matusi tu kumazabau, ni matusi tu kumazabau, maana hakuna neno, hakuna chakula yenye alitafutia washirika. Inakuwa sasa ni kwanza tu na mastori. Mungisi mnaniona hapa. Mimi naweza kutravel. Nilikuwa Canada jana, mwezi ijayo nitaenda Amerika, mwezi ijayo sijui nitaenda Australia, mwezi yenyewe ilipita nilialikwa sijui wapi. Mimi nina nyumba fasi fulani, watoto wangu wazuri warembo Mungu amenipa. Fulani fulani muko ndani, simameni kwanza watu wawaone. Mke wangu isi mnamuona hapo, mwanamke mrembo, simama kwanza mama wakuone. Muda inaisha, mchungaji iko mumainitile kumazabau, hakuna wenye mulisikia. Munatoka mukanisa, hakuna neno mulitosha mule. Juu ya nini? Mchungaji hana muda ya kutayarisha neno. Wachungaji hatuwezi kuhubiri kama sijue. Wengine unasikia nakwambia Roho wa Bwana atanifunulia, Roho wa Bwana atanishushia, Roho wa Bwana ye mwenyewe atashughulika. Roho wa Bwana wa wapi? Roho wa Bwana anafurika kupitia ile maandalizi yenye uliandaa, kupitia research ambazo ulifanya. Watumishi, mchungaji lazima ajue zaidi kuliko watu ambao anawaongoza. Kama ulikuwa hujue vile, mchungaji, kama unaitwa mchungaji, ndio kwa maana wachungaji tujue responsibility zetu. Tusiingie tu mahuduma huduma tu, na mimi nikuwa tu pastor. Baanze kwa naniita pastor, na mimi baanze tu kwa naniita pastor, na sijue majukumu yangu. Sijue majukumu yangu tu, masifa tu, fiere tu, watu waniite pastor, lakini majukumu ya upasta mimi siifanyi. Watoto wa Mungu, tusipoteze muelekeo yetu. Tuko tunaenda mbinguni, tuko tunaenda mbinguni, lakini hii mbingu inatumikiwa, inatumikiwa. Yenye vitatuwewa mbingu ni neno la uzima lenye tulipokea, likaingia ndani yetu, likaumba imani ndani yetu, likatuumba upya, likatugeuza, likatutosha akili ya kuangalia hapa chini na kuwaza yaliyo juu, neno. Sasa kama wewe mchungaji hauna muda wa kusoma Biblia, Wakristo wataenda wapi? Wakristo watapotea, Wakristo wataangamia. Ndio maana unakutana Wakristo wengi wanawakilia ni Wakristo tu wa kutafuta manabii, Wakristo wa kutafuta maujumbe, wamwambie Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Juu hana neno, hana neno la kumuonesha kama hii ndio uzima, hii ndio profesia ya kwanza, hii ndio sauti ya Mungu ya kwanza. Hana, hana. Hamakia, kemea, onya na ufundishe. Hizi ndio kazi nne za mtumishi, mchungaji mwenyewe unajijua. Hii ndiyo kazi. Vitu nne: hamakia, kemea, onya na ufundishe. Sasa kila mchungaji anapashwa kujua gisi atakemea, atahamakia, gisi ataonya, Gisi ataonya. Utabakilia tu vya zamani. Oh, nilikuwaka hivi, mnaniona hapa, mimi nilikuwaka depuis 1900 combien ndio nilianzaka hii huduma, depuis 1800, 1600, 1500 combien ndio nilianzaka Konte leo huko nafanya nini? Leo tuko tunafanya nini? Leo tuko tunafanya nini? Siku yenye utahubiri ndio siku unaenda mu Biblia na kakaratasi. Na kakaratasi unaanza una verse gani ile mimi nakuwa nayo mkichwa. Ule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Ile verse nakuwa tena wapi? Na hivi tushakuwa na masimu ndio unaenda ku Google.